Na bahati nzuri, ukitizama ratiba ya kampeni hakuwa na shughuli jana, kajiongeza akajiapiza mwenyewe jana. Nafikiri Mughma baada ya kuona mwenzake kawaita walimu wa madrasa na wakaitika, na yeye akaita viongozi wa kidini wete Pemba. Lakini mashehe wa Pemba hawakutafuna maneno, wapigeni makofi. Na nikwambieni ndugu zangu, si mashehe tu, tulikuweko Pemba kwa wiki nzima. Pemba imeshawiva, inachemka, inasubiri sanduku la kura. Sasa kazi kwenu watu wa Unguja, mtawaangusha wananchi wa Pemba? Tutaona inshallah. Sasa walimwambia, lakini kwa ufupi walimwambia, la kwanza walimwambia usihubiri amani, tenda haki, amani itakuja wenyewe. La pili wakamwambia, na hilo limemchoma sana tena, aliyomwambia alikuwa imamu, akamwambia mimi imamu ni masul kwa maamuma wangu, na wewe ni masul kwa yatakayotokea katika nchi hii. La tatu, na hiyo ilikuwa ndo msumari umegongwa wa mwisho, wakamwambia tumechoka kuuliwa. Na alomwambia yale akawa na ujasiri, akamwambia kama ni ibra Mwenyezi Mungu kakupa wiki moja tuliyopita alipomchukua ndugu yako ukaona uchungu wake, fikiria machungu tunayoyapata sisi kuuliwa watu wetu. Wapigieni makofi tena wananchi wa Pemba kwa msimamo wao. Ndio nikasema mwana kulitafuta, mwana kulitafuta hakuwa nalo katika ratiba, kalileta mwenyewe. Mwenyezi Mungu alikuwa anampeleka akapewe maneno yake na wanaume wa shoka, sio wale wanafiki ambao bahasha za kaki wameuza imani yao kwa sababu ya thamani kalili kabisa, maskini roho. Na tazama basi, tazama basi, nyinyi mmeshuhudia unafiki muda mrefu hapa, tuliunyamazia, lakini Mwenyezi Mungu kaufedhehesha jana. Kuna wanafiki wamejivika majoho na vilemba, ati wao wananadi amani nchi. Wanafiki wakubwa wameinajisi ofisi ya mufti, ofisi tukufu. Leo jana, jana anayojiita katibu mtendaji anahutubia mkutano wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi. Lakini niliwaambia Pemba asubuhi na hapa narejea. Huyu labda mlikuwa mjui, huyu ni askari wa kikosi cha SMZ. Tunamjua sisi. Katolewa, kavishwa, kajivika joho na kilemba, ati katibu wa mufti. Mwisho wako Oktoba 29 inshallah.